Kitanda ya mtu, unamaliziwa, unadungwa sindano, unapatiwa madawa, alafu unatafuta mlango ya kuondoka. Mtu asikuulize pesa yeyote. Wewe unanisikia? Hospitali ya serikali, hospitali ya private. Nyinyi mnanisikia? Iko hospitali ya private hapa kwa hii Elburgon? Kwa hii Elburgon iko hospitali ya private. Hata hiyo ya private uende hapo utibiwe, bora umeregister kwa SHA. Huyo mtu atume bill kwa serikali, tutalipa. Wewe utoke hapo uende nyumbani, hakuna bill ya kulipa. Nasikia? Mimi najua bado iko hospitali wanalipisha wananchi, si ndio? Si bado iko hospitali wanalipisha wananchi? Hiyo hospitali, wewe mwananchi ukienda kwa hospitali outpatient, alafu mtu akuulize pesa, piga ripoti kwa polisi, mwambie ndio mtu mtapeli anataka kunichukulia pesa na pesa imelipwa na serikali. Neguo, mnanisikia? Sasa mimi nataka niwaulize, si serikali imesema iko serikali ya kuzidi mimi, si ndio? Kuna mwingine atakuja kusema. Sasa mwambie rais mwenyewe alisema, story hakuna. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu sikizeni watu wa Elburgon, kuwa mgonjwa ni kwa bahati mbaya, hakuna mtu anatuma application akuwe mgonjwa, si ndio? Na sio lazima uwe na pesa ndio ukuwe mgonjwa, kila mtu anakuwa mgonjwa. Na tumesema hatutaki matibabu iwe ni haki ya watu matajiri na watu wako na pesa na kazi. Tunataka matibabu iwe ni haki ya kila Mkenya, awe na kazi asiwe na kazi, awe na pesa asiwe na pesa. Hiyo ni haki ya kila Mkenya. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Kwa hivyo watu wa hapa Elburgon mnasemaje? Ati? Si tulikuwa bado tunaongea maendeleo. Sasa nyinyi mmefika kwa siasa. Sasa mimi nataka niwaulize, si ndio? Si nyinyi mnachagua viongozi wafanye kazi, si ndio? Si mimi nimewaeleza mambo ya barabara, si nimewaeleza mambo ya stima, si mambo ya affordable housing ndio hii, si mambo ya soko ndio hiyo, si mambo ya masomo ya watoto wetu ndio hii, ama namna gani? Si nyinyi ndio mtakuwa watu wa kusahihisha mtihani 2027? Si kila mtu atakuja na report card yake? Mtu ya kuongea barabarani pere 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 pere, si mtamsafirisha aende nyumbani? Ama si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Kama hajafanya kitu, si ndio? Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika. Ati? Ati, ebu. Yaani, ati mnasema mmenitengenezea lunch? Ati mmenipangia lunch? Wapi? Acha nitaongea na KK, tutapangana na KK. Kwa hivyo asanteni sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki jameni, na nawapenda sana. Thank you very much.
Makofi ya
Ambaye itanufaisha maisha yenu na kuhakikisha kwamba maisha yenu ni bora. Ungekuwa kama rais tu mwingine ambaye pengine anafanya mambo rahisi rahisi, watu wanampigia makofi na anaenda. But as a patriot you have chosen to make the difficult decisions that will ensure you have set a solid foundation for our republic. And I know, Mheshimiwa Rais, sababu sisi tunazungumza na hawa wananchi kila siku, at the right time, wakati ule utafika, kama vile umesimama na wananchi, wananchi pia watasimama na wewe wakati huo utakapofika. Ni kweli ama si kweli? Nasema ni kweli ama si kweli? Ni wengi ambao hawangeenda kwa hospitali na kupata matibabu, lakini kwa sasa siku ya leo, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa mpango hiyo ambaye umefanya. Mara mingi huyu rais wetu akianzisha kazi, Wale ambao hawaelewi wanapiga kelele, wanasema hii, wanasema ile, lakini baada ya muda mfupi wanajionea. Si leo pale Michindani tumejionea vijana wengi wamepata ajira pale, na mumeambiwa hiyo maneno ya Makinya inamalizwa hapa ambapo rais atasimama. Si hiyo ndio rais kazi ambayo nyinyi mlimchagua afanye, ahakikishe kwamba tabu zenu yeye ametimiza na amemaliza. Ya mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, ningependa niseme hii tukiwa hapa Molo, tukiwa Nakuru, kwamba wale ambao, sababu mimi najua kuna wengi wanajiandaa wanasema wanataka kushindana na wewe. Sio vibaya, kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia. Lakini ningependa kuwaambia kama wewe unajitayarisha kushindana na William Ruto, jitayarishe kuzungumzia sisi kama Wakenya wote. Sisi kama Wakenya ambao utatuzungumzia, kuja hapa Molo utuambie vile vijana watapata kazi, vile kilimo itakuwa bora, vile utaweka stima, vile utajenga barabara. Sio maneno ya kuleta siasa ya fitina na ukabila na kutuambia ati oh, sijui watu wetu na mambo gani. Watu wenu ni bibi yako na watoto wako peke yake. Sisi wengine ni Wakenya. Kama huwezi kutuzungumzia kama Wakenya, ondoka kwa line, wacha rais anyoroshe 10 bila break, asongeshe Kenya yetu mbele. Ni kweli ama si kweli? Wangapi wanasema William Ruto yake 10? Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Wacha nichukue sasa fursa hii nimwalike dada yangu ambaye tulifanya kazi naye kule katika Senate na sasa anasongesha maendeleo hapa Nakuru kweli kweli. Wapi makofi ya Governor Susan Kihika, Governor wa Nakuru County?
Asanti, asanti, asanti. Wow, Elburgon. Nĩ inyuĩ aya. Mumerete ou. Mumetokea hivi. God is good and all the time. Sasa sisi tumefurahi sana kufika hapa na kuwa na mheshimiwa rais siku ya leo. Na mimi nakumbuka vizuri sana wakati tulikuwa tukiwatembelea, tukitafuta kazi ya upresident, ya ugavana, ya useneta na ya MCA, MP na hiyo yote. Na mheshimiwa Ruto akasema akiwa mkimpea hiyo kazi, nyinyi kwanza watu wa Kasarani. Mnakumbuka? Do you remember? Leo wako na sisi, hayuko na sisi. Yeye ni kusema na nyumba mumeziona hamujaziona. Nĩ muĩ kaingĩ mugaga atĩ nĩ mũrahenio. Si nyumba mumeziona? Si nimepitia St. Clair na manyumba nimeona. Na pale Mishinda tena tumepitia tukakuta, tukaona zile social housing zimeanza. So that nyinyi wenye mmeishi pale Kasarani, pale Eastleigh, pale Mastima, at the end of this muwe mumekuwa settled. Na tena amesema hayo maneno ingine mtaongelea. Si hapo ni sawa? Mutikihurire Ruto makofi. Kenya si imekuwa na independence miaka mingi sana. Kuna mtu ashawahi kumbuka Elburgon kama mheshimiwa William Ruto? Kunaye? Sasa tumeenda pale na pale Meshinda tunasikia magorofa ni 14 gorofas and above. Kuna siku mlifikiria Elburgon inaweza kuwa na hizo magorofa? Si tumeishi kuishi penye sio pazuri sana. Kwa hivyo mimi kama your governor wa Nakuru County, ndio maana huwa mnanisikia nikisema tushikilie Mheshimiwa William Ruto ili aweze kutufanyia kazi. Si hapo ni sawa sawa? Hapo iko sawa? Haya, wacha ni recognize MCAs wenye tuko na wao hapa, wasimame tu penye wako. Asanti, asanti sana. Thank you, led by our area MCA. Sasa pia Mheshimiwa President, kuna shida ingine sana kubwa hapa Elburgon, because pia tukikuona unatusaidia kupata suluhu ya some of these issues. Si ndio hiyo? Shida? Eh? Hiyo itakuja, hiyo inakuja. Ngojeni tu kidogo. Mtulie, naenda taratibu, si ndio hiyo? Pana shamba pale ya railways, Mheshimiwa President. Na sisi tunataka tukiwa na wewe tuongee pamoja, tusaidiane, Tuweze kupatiwa hiyo shamba kama county, tuweze kujenga stage ya hapa Elburgon. Na pia hata maybe market ya nguo na zile zingine, si ndio hiyo? So that tuweze kudecongest hii town ya Elburgon, si ndio hiyo? Sasa mabarabara Mheshimiwa MP ameyaongelea, na najua tuna zile tumeongea sana miaka mingi, lakini pia tunaona zenye zimetangazwa na tungeweza pia kusema hiyo kama Salgaa, Elburgon, Mariashoni iweze kuwekwa lami, lakini Mheshimiwa President atakuja ataongea, si ndio hiyo? Kwa sababu Mheshimiwa MP ashataja. Na pia as tunaendelea kupata hizi affordable housing, pia Mheshimiwa President, ikiwezekana tutaomba kama ni hawa KMTC pia waweze kupata hostels huko. Kama ni hapa penye tuko leo tuweze kupata nini? Hostels. So that watoto wetu waweze kukaa kwa shule vizuri without having to lease or rent outside of the school for the safety. Kwa hivyo hiyo itatusaidia sana. Mheshimiwa William, Mheshimiwa President, pia sisi tuseme asanti. Na niseme asanti kama Nakuru, yaza kama Nakuru County, kwa sababu mkiwa hapa Elburgon, mkiwa pengine mmetoka Molo, mnaweza fikiria ile kazi tu President William Ruto amefanya ni hiyo yenye tumetaja ya housing, ya hii affordable housing St. Clair na Mishinda. Lakini nataka niwaambie hizi housing, affordable housing ziko Bahati zimefanyika, hapa Elburgon mnaona zinaendelea, huko Naivasha zinaendelea, pale Kuresoi zimetangazwa pia, Rongai imetangazwa, Nakuru Town East ziko, Nakuru Town West ziko. Kwa hivyo nataka tu appreciate ile kazi Mheshimiwa William Ruto anatufanyia hapa kaunti ya Nakuru. On top of that, tulisema wakati tulikuja kwenyu tukitafuta kazi, tukawaambia kazi ni kazi ni kazi, si ndio hiyo? Na tukasema ni vizuri penye mnafanyia kazi iwe mahali iko na dignity. Na ndio maana ameleta, ametusaidia, tumeshikana pamoja ili akatuletea hizi modern markets. Na najua tuna moja hapa Elburgon, Mheshimiwa President, pia hapo tutasema huyu contractor afukuzwe site. Ameshindwa na kazi, si ndio hiyo? Lakini wewe ulitupatia market, ukatupatia financing. Ni contractor amefanya nini? Ameshindwa na kazi. Lakini nataka tumtoe hapa tusaidike ili soko iweze kujengwa na nyinyi muweze kurudi kwa soko. Na on top of that, kuna pia soko kila kona, hizo modern markets. Na nikisema modern markets, ziko na cold rooms kwenye kama unauza nyanya, unauza samaki, unauza vitu zitaharibika, ziko na cold rooms, ziko na stima, ziko na security, ziko na maji. Hata wale wamama kama mimi wamepata watoto hapa karibuni, kuna hata room ya kunyonyeshea watoto. I'm talking about a complete, nice, modern market. Sawa sawa. Na pia hizo Mheshimiwa Ruto ametupatia huko Kuresoi, huko Bahati, huko Subukia, huko Gilgil, huko Naivasha, hapa Elburgon, Molo, so ziko mingi. So kwa hivyo kazi ya national government katika hapa kwetu Nakuru County ukweli inaonekana, na ndio maana tunasema tushikilie Mheshimiwa President aweze kuendelea kutufanyia kazi. Sawa sawa. On top of that, kuna ile barabara imetusumbua miaka yote. Tumeishi kulala kwa barabara, na hiyo ni ile Rironi Mau Summit. Sasa pia Mheshimiwa President atatuambia hapa, lakini amesukuma, naona imekuja kuwa. Sasa President na amekuwa kwa kazi miaka 3, wĩra ũcio wothe nĩ mũrona ta atarutĩte wĩra? Na githĩ ndarutĩte wĩra? Mtashikilia William Ruto? Si nione hapa Elburgon, nione leo mimi. 2 terms za William Ruto, 10 bila break za William Ruto, si ndio hiyo? Kwa sababu kazi anafanya. Na sisemi hivyo kama slogan. Unajua kuna wengine wanaleta zile maslogan, wanasema tu sijui nini, sijui nini, lakini sisi tunashikilia William Ruto kwa ile kazi amefanya. Pia mlipotupatia kazi, fertilizer, nyinyi ni wakulima. Fertilizer, bag moja ya fertilizer ilikuwa 7,000 shillings. Saa hizi fertilizer ni 2,500. Na sisi kama county tumewaletea hapa so that you don't have kwenda Nakuru town kuichukua. Kwa hivyo, na mnaona mvua na yeye Mungu ametupea mingi. Kwa hivyo chakula ni mingi. Tuli arathime kana tutiri arathime? Si kunaendelea vizuri?